Kila mtu, I can't hear you. Kata number 1. Kangangu Secondary School, shake the roof. Kata number 1. Kata number 2. At the speakers. Spikers. Kata number 2. Kata number 3. Come on, kata number 3. After this, nataka kila mwanafunzi wa form 4 ajijue, am I a Zoomer, a spiker or a spring? One more time, Kangangu Secondary hoye. Kama unajua mwenzako loka yake inakaa karibu na mlango ama karibu na dirisha, yeye ni nani? Yeye ni nani? Wewe. Well, one more time, yeye ni nani? Kama unajua mwenzako ameshaikupea story za boyfriend ama girlfriend, yeye ni nani? Halo Kangango? Halo? Kama unajua mwenzako ameshaikwambia chemistry ni ngumu, hesabu ni ngumu, mwambie wacha uspringa. Halo? Kangangu Secondary hoye? Kama unajua mwenzako ameshaikwambia ati mwalimu wa hesabu anamchukia, mwalimu wa hesabu hajui kufunza, mwambie wacha uspringa. Halo? Halo? Niko na swali. Niko na swali. Citizen TV Monday to Friday kutoka saa 3, saa 1:30 mpaka saa 3. Ni kipindi gani huwa inashika? Kama umesema hivyo jiambie spiker. Aka ulijulia wapi mjuaji? Kama umesema Sultana ama hiyo nini yenye umesema juu yake spiker. Halo? Halo? Kangangu Secondary, halo? Tulisema masomo haina nini? Masomo haina nini? Niko na barabara tatu nataka kuwapatia and then mimi nitoke. Barabara ngapi?
It was a pure girls school. Nilikuja kujua nikienda shule ya wasichana, wasichana wanapenda nikiwaongelesha. Nikienda shule kama Mugoiri Girls, wasichana wanapenda nikiwaongelesha. Nikienda shule ya wasichana kasichana kanakuanga aje, tunacheka na wasichana and then tunakuwa serious. Tunacheka na wasichana and then tunakuwa serious. Lakini nikienda shule ya boys, kasichana kanakuanga hivi. Kama Makoyo Boys, nikienda kasichana kanakuanga hivi. Unaongea unaongea unaona vijana ni mgongoni. Kama wewe. Lakini wasichana tunacheka, tunakuwa serious. Tunacheka, tunakuwa serious. By the way, hata nyinyi, because kuna wasichana wengi hapa, unakuta tunacheka and then tunakuwa serious. You get to realize tunaandika notes by the way. Si ni kweli? But I can tell you this. Nikajiuliza, ni wasichana wananipenda nini? Na ni vijana nikiwaongelesha kwani wananisikia? And I went to the school of psychology and I did a research. Nikajiuliza, kwa nini wasichana wanapenda nikiwaongelesha? Nikakuja kujua wasichana wanapenda nikiwaongelesha, si ati wananipenda, hapana. Wasichana wamebarikiwa na Mungu na kitu inaitwa emotions. Imo? Imo? Na vijana wamebarikiwa na Mungu na kitu inaitwa logic. La? La? For example, nikienda shule ya wasichana niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident. Nasikia wasichana wanasema, "Jesus, my God, my father." Lakini nikienda shule ya boys niwaambie, siku moja nilikuwa nimeenda nikaenda nikapata accident, nasikia vijana wakikuuliza, na ukukufa. When I went to this pure girls school, these girls loved my session. They really motivated me. They made me feel as if I was the best public speaker in our country. And I told these girls, girls, because you have made me feel as if I'm the best public speaker, I'm giving you a credit. If you either need my books or either you have some questions, pangeni laini mkuje mkiniuliza. Wasichana wakapanga laini wakuja wakiniambia, "Kennedy, niko na hii shida, niko na hii shida, niko na hii shida." Wacha nikwambie, wasichana wanakuwa na mashida mingi. Yesu. And then kasichana kamoja ka form 2 kakuja akiwa kamwisho, ni kama kalikuwa kanajua mashida yake ndio kubwa, kakaniambia, "Kennedy, niko na shida." Nikakauliza, "Shida gani?" Kaniambia, "Kennedy, shida yangu, before nikwambie shida yangu, promise me hautaiambia mtu." Hiyo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Nikakwambia, "Wewe niambie shida yako, mimi sitaiambia mtu." Kasichana kakaniambia, "Kennedy, before nikwambie shida yangu, promise me hautanibeba kwa ubaya." Nikajua the next thing nitaambiwa, "Kennedy, promise me hautaiambia mtu." Kashidi kenda kenda. Nikakwambia, "Wewe niambie shida yako." Kasichana kakaniambia, "Kennedy, shida yangu ni mwalimu wa chemistry, hesabu, geography, maths, chemistry wakiwa kwa darasa. Najaribu kukuwa attentive, najaribu kukuwa attentive, lakini akili yangu inanionyeshanga tu picha ya boyfriend, picha ya boyfriend. Haka kasichana mwalimu akiwa kwa darasa si kana fanto. Si kana fantasize. Hebu ambia mwenzako mwalimu akiwa kwa darasa usifanto.
Kufanto namaanisha aje? Most of the form fours, mwalimu akiwa kwa darasa saa hizi, atakuwa kwa darasa mwalimu ameng'ang'ana na physics, ameng'ang'ana na Solvay process, lakini jamaa anaangalia venye ataweka car wash, venye ameajiriwa kazi Nairobi.
Kuolewa, sikia huyu ananiambia kuolewa wewe. Please, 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 please. Nimekuja kuambia aje, don't fantasize. Please be attentive. Be attentive. Number 3, kama unataka kuelewa vitu mingi mwalimu kwa darasa, please pick some key points. Pick some key points. Number 3, pick some key points. Mwalimu akiwa kwa darasa, please pick some key points. Nataka kuonyesha venye form 1. Nataka kuonyesha venye form 1 wanaipanga wakiwa shule. Nikuonyesha venye form 2 wanaipanga, form 3 na form 4. Ukitaka kujua naongea ukweli, ukitoka hapa enda uulize form 1. Uende kwa darasa yote ya form 1, either east or west, uwaulize form 1. Kama unataka kwenda university, inua mkono juu. Utaona form 1 wote wameinua mkono juu. Lakini nenda form 3, uulize form 3. Form 3 kama unataka kwenda university, inua mkono juu, utaulizwa na form 3. Form 3 wewe uko na kiherehere umeenda. Wewe piga makofi. Nataka kuonyesha form 1 wanaipanga aje. Form 1 anaipanga hivi. Amekuja shule afanya nini? Nisome, nipite, niende university. Twende, nisome. Sasa piga makofi twende. Kama kila mtu twende, nisome. Please don't disappoint because I'm picking the video and I'm gonna take you to my YouTube channel. Sawa sawa? So please don't disappoint as far as the sound is concerned. Twende twende. Nisome. Form 1 anaipangaje? Hiyo ni form 1. Tuangalie form 2. Form 2 anaipanga aje? Amekuja shule afanya nini? Nisome, nipite, twende. Nisome. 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 University imeenda wapi? Imekuliwa na ujua? Will you be my ambassadors? Will you be my ambassadors? Yes. And even some maybe form 2 can come across our video. Nataka tuambie vizuri na tuseme kwa nguvu na mkono, tuseme form 2 wacha ujuaji. Form 2 wacha ujuaji. One more time, form 2 wacha ujuaji. Form 2 wacha ujuaji. Watu angalia form 3. Form 3. Form 3 confused anaipanga aje? Amekuja shule afanya nini? Nisome. Spiker. Form 3 wanaipanga aje? Form 3 wanaipanga hivi. Amekuja shule afanya nini? Kusoma, kusoma kwenda? Kusoma, kusoma. Kusoma, kusoma. Kusoma, kusoma. Unajua kusoma kusoma inamaanisha aje? Hata chemistry ukipata 03 si kusoma. Hesabu ukipata 02 si kusoma. Nataka tuseme kwa nguvu, form 3 tulie usome. Form 3 tulia usome. Napenda form 3 tulie usome. Form 3 tulia usome. Watu angalia form 4 mwenye amegive up. Form 4 mwenye waste material. Anaipanga aje? Ai, konde kagango, reke kile me. Kama ni masomo bana mama. Campus wewe. Is it possible now? Yes. Is it possible? Yes. Is it possible the next 2 months we give our best? Yes. Is it possible to improve? Yes. Is it possible to change to the next grade? Yes. Is it possible mwenye ako na E atoke kwa E aende kwa grade nyingine? Yes. Is it possible we become great? Yes. By God's grace, if you give your best, God will surely bless your work. Amen? Amen. Mnasema amen. Mnataka nimalize? Sawa, andika university strategy. Please.